Tuna mada hapa tumeiweka mezani.
Mm.
Mama yao mdogo, karibu.
Naomba niwaambie mada na hii, kwa nini tumeileta mada hii, kwa sababu unajua hata sisi tulipita kwenye hizo hatua, lakini pia tumeshuhudia watu wetu wa karibu, watoto wetu, marafiki zetu ambao tunao katika jamii yetu.
Yeah.
Mara nyingi unakuta mtu akishamaliza kidato cha sita akiwa anaelekea chuo kikuu, anaona kwamba ni mtu ambaye hawezi kufanyiwa maamuzi na baba wala mama. Vitu vingi anaamua mwenyewe, kwa hiyo anataka nini akifanye. Sasa tukasema tofauti na uhuru huo, isije kawa ile uhuru wa manyani, ndugu yangu, kuvamia shamba la watu, lakini mwenye shamba lake akikukuta, ndugu yangu, hatojali kwamba wewe leo umeachiwa huko msituni, umevamia, atakudhuru.
Ndio.
Sasa tukasema umuhimu wa mabinti kusubiri na kutoharakia mahusiano, hasa hawa waliomaliza kidato cha sita ambao wanaelekea chuo kikuu.
Waliomaliza kidato cha sita.
Sasa wengine wanaona sasa ni mimi wakati sahihi wa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, ni wakati sahihi wa kuwa na mpenzi, ni wakati sahihi yani wa kuingia miguu miwili, kwa sababu sina ile mambo sio ya kuamka sijui nini usiku niende prepo nikajisomee. Mimi sasa hivi naenda chuo kikuu, ni mtu mzima.
Najisimamia mwenyewe na tunajua zile pressure za wazazi mwenzangu, yani ndo unatusikia sijui uko Singida, sijui Mwanza, uko Arusha, wapi, mtoto toka pangiwa sijui ndo chuo kikuu cha Dar es Salaam, una pressure kama zote.
Yes.
Usijali, tutakusaidia. Sasa kwenye hii mada hii, mamdogo Yusta, mamdogo Yusta si mama mdogo wewe, akaona ngoja kwanza apate maoni ya wananchi, kwa hiyo akawatembelea wananchi wawili hivi juu ya hii mada ambayo tunaizungumza, kabla tujamkaribisha Pastor Winnie Kilemo.
Naam. Ndio.
Wao wanasemaje? Ni maoni ya kitaa tunasema, baada ya Yusta Msowoya kukutana nao na kuwashirikisha hii mada. Sasa na wewe msikilizaji, tunakushirikisha kupitia ujumbe mfupi wa maandishi, tuandikie mada yetu leo kwenye Ongeza Bando, tunachokijadili umuhimu wa mabinti kusubiri na kuto kuharakia mahusiano, mapenzi. Ngoja tuongee tu kwa lugha ya wazi, kuto kuharakia mapenzi, umuhimu wa hayo. Tunalenga zaidi ya hawa mabinti zetu ambao wamemaliza kidato cha sita, ndio wako majumbani sasa hivi, ndio wako mtaani.
Pastor Winnie Kilemo.
Chizi hia. Madam, karibu sana. Madam Pastor, tumekumisi, tumekukosa long time.
Asante sana Rita. Miss you too, miss you too Yusta.
Nakwambia alikuwa anafanya kilimo, namuona tu kama anavyofanya mambo.
Hatari.
Unajua kuna watu wakimuona na hivyo, wakimuona kapendeza, wanajua shiki jembe huyu.
Mama mchungaji anayejielewa. Ni mrembo, mcute mcute.
Aka kwa taarifa yenu analima vizuri.
Na wengine unajua wanakula sadaka za waumini.
Aka mwenzangu.
Tunaenda kupanda mbegu kwa mama mchungaji.
Ana bonge la shamba mwenzangu Anapanda shambani
Hatari, anajishughulisha.
Kabisa.
kwake.
Pasa umewasikia waliotangulia kwenye Ongeza Bando yetu hapo wanavyotoa maoni umuhimu wa kusubiri. Mwenzangu, watoto wa kike spidi kama zote.
Mabinti kusubiri kabisa. Kuna muhimu wa kusubiri kwa sababu ukisoma mfano kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora, sababu mimi ni mchungaji nitakuwa natumia pia references za neno ya
Unadonoa donoa.
Sawa sawa.
Wimbo Ulio Bora sura ya 3 mstari wa 5 na Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7. Anasema, nawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa pana kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe.
Hivi na wasi
Nawasihi enyi binti za Yerusalemu.
si tena mabinti, si ndio?
Mabinti sio vijana.
Ndio.
Good.
Mabinti.
Kwa hiyo hatujakosea.
Hakuna mahali ilipo, yani mko sahihi kabisa, hii mada iko sahihi kwamba anawasihi mabinti wa Yerusalemu kwa pana ayala wangani, wasiachochee mapenzi wala kuyaamsha.
Good.
Sawa sawa.
Kumbe kuna namna ambayo binti akifanya anaamsha mapenzi au anayachochea.
Anayaamsha, ni kweli.
Na kwa nini wameongelea mabinti? Mabinti ndio wahanga wakubwa na wa mapenzi. Wajua kisaikolojia namna ambavyo wanawake na wanaume walivyoumbwa tuko tofauti. Yaani mwanaume akija akikwambia leo nakupenda hapa, akiondoka ameondoka. Yaani haendi kulifikiria tena kule kwamba yani nampenda Yusta, yani Lita nimemzimia. Yaani amekwambia pale amemaliza. Lakini wewe ukiambia unapendwa,
Ndio.
Hey.
yaani usiku kucha hulali, muda wote unasoma message, una rewind ile sauti.
Mama ukilala ugeukie.
Sasa tuko tunaongelea mabinti ambao wanaenda chuo, waliomaliza form 6, kidato cha 6.
Sawa sawa.
Kwa nini wasikimbilie mapenzi sasa hivi? Shule na mapenzi huwa haviendani.
Ni kweli.
Shule na mapenzi havitakuwasumbua kwa sababu kama ambavyo nimesema kisaikolojia, mwanamke na mwanaume wako tofauti. Yaani mwanaume akishasema nakupenda amemaliza pale, hata kama mfanya tendo la ndoa, yani pale pale akishamaliza hisia zake amemaliza. He will not go there kuanza kukuwaza jamani Yusta.
Jamani lita. Lakini binti ataanza kuwaza kile kitendo. Kwa hiyo ule muda wa concentrate na masomo na kuweza kubalance sasa masomo na shule unakuta ni vigumu. Ndio maana sasa leo tumekuja kuambia mabinti mliomaliza shule, chonde chonde, yasubirini hayo mapenzi yana wakati wake. Msiende kuyachochea kwa sababu utajikuta unaishia kufeli masomo.
Sawa sawa.
Hakuna namna utachanganya masomo na mapenzi vikaendana. Yaani utajikuta tu unafeli kwenye eneo moja. Kwa hiyo mabinti zangu, wadogo zetu, watoto wetu ambao mnatusikiliza sasa hivi, ni kweli umefaulu, yumkini umepata awani yako nzuri, unaenda pale chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Na huko shuleni wengine mmesoma shule za boarding, mlikuwa mnabanwa, mmeenda huko shule za masista, hakuna kutoka. Sasa umeenda kuwa huru mama.
Nakutana na dunia.
Na wengine wamesoma girls.
Mama.
Ndio.
Olevo kasoma girls. Elevo kasoma girls, hajapata ile kukutana na wanaume. Sasa unakuja chuoni, unaenda chuoni, unaambia baby you are so beautiful. Yaani usichanganyikiwe kuona dunia ndio ya kwako.
Mie. Na waongo, waongo.
Waongo waongo. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta kama unajichanganya binti.
Hey.
Aidha unapewa ujauzito ambao haukuwa wakati wake. Unajua kila kitu kina wakati wake.
Ndio.
Kusoma kitabu cha Mhubiri, Biblia inasema kwa kila jambo kuna wakati na majira yake. Kwa hiyo huu ni muda wa kusubiri. Nenda shule, pata shule mama, kula kitabu. Yaani mapenzi yako huku mtaani utayachoka, utayachoka.
Utayakuta na hayaishi.
Kwanza yanakinaisha kama unavyosema Pastor.
Yaani utayachoka.
Yanakinaisha.
Kwa hiyo kijana na binti ambaye anatusikiliza anasema kwa nini huwasemi? Nina watu wengi sana wako wananisikiliza, wengi sana sasa hivi. Wanasema jamani, mbona sasa mabinti tu ndo tunaambiwa, kwa nini wavulana waambiwi? Yaani mvulana haathiriki sana na mapenzi kama wewe mtoto wa kike.
Sawa sawa.
Hata athirika na wewe, hatapata ile changamoto ya kwamba ameingia kwenye mapenzi. Mwanaume ana uwezo wa kumanage mapenzi na akameneji masomo na akafaulu, lakini tofauti na binti. Na mabinti zetu tunawatarajia muwe tunawategemea katika taifa, taifa linawasubiri. Tunataka wa superwoman. Lakini utakuwa superwoman mwenzangu, mwingie tu first year, umeshabebeshwa mimba. Second year mimba nyingine, third year mimba nyingine, unamaliza miaka 3 au 5 na watoto watatu.
Jamani. Jamani. Na ukumbuke wakati unabeba huo ujauzito jamani, unajua ujauzito una mambo mengi.
Umechoka huko hoi.
Una changamoto.
Tayari tena jukumu lingine limeongezeka. Inabidi umwangalie mtoto, inabidi uangalie na masomo. Sasa sijui utajiwezaje mwenyewe hapo, unajua wewe na kichwa chako mwenyewe.
Nina jambo moja ambalo natamani sana ni washauri hawa mabinti.
Ndio.
Jitahidi kuwa na maono.
Sawa sawa.
Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali 29:18, Biblia inasema pasipo na maono watu wacha kujizuia, bali ana heri yule anayeshika sheria.
Sawa sawa.
Maono ni malengo, maono ni dira, maono ni kile ambacho wewe unatamani kuwa miaka 3, miaka 5 baadaye. Na anasema usipokuwa na maono utajikuta tu unabebana na mtu yoyote.
Sawa sawa.
Umekuja chuo utakutana na boda boda, yumkini hujapata bumu, wewe unaenda tu.
Twende.
Yaani
Kaka mwenye kibanda cha chips mama.
kwa sababu tu atakuwa anakupa chips.
Kila aibu.
Kaka mwenye duka la nguo.
Ili kwamba anakupa nguo
Kuna kaka pale yuko saluni na anatengeneza tengeneza kucha mama. Yaani hao ni hizo ni sampuli ambazo mama wanakuwa nazo.
ili kucha.
Ni hatari.
Mbona sampuli?
Ni sampuli hizo.
Ukitaka kwenye kucha una mtu wako.
Ana mtu wake.
Sasa mwisho wa siku unapata ujauzito, unashindwa mtoto mgawe kwa nani? Na maono ambacho nimesema, ukiwa na maono unakuwa na picha ya aina fulani labda ya mume ambaye unamtaka. Kwa hiyo kama una picha ya aina fulani ya mume ambaye unamtaka, hata kuja yoyote uingie naye.
Sawa sawa. Exactly.
Una maono, unataka miaka 5 uje kuwa nani? Tunategemea mabinti wawe mawaziri wa kesho.
Sawa.
Tunategemea mabinti wawe wabunge wakubwa wa kesho. Hata rais tayari tunaye rais. Rais wetu ambaye tunaye sasa hivi angekuwa ni mtu ambaye hana maono, anabeba beba na mtu mwingine na mtu yoyote, leo tusingekuwa tunasema tunaye mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Wa kujivunia.
Lakini sasa ni kwa sababu alisimamia maono yake, alikuwa na dira yake.
Ndio.
Mabinti, jitahidi uwe na maono. Umemaliza kidato cha 6, haijalishi umefeli au umefaulu, simamia maono yako. Unaweza kuwa yeyote. Yaani unaweza, yani uwezo wa kuwa yeyote uko kwenye mikono yako,
Sawa sawa.
Ushindwe mwenyewe.
wala uko kwenye ushindwa mwenyewe. Unataka kuwa rais, unaweza kuwa rais. Unataka kuwa pilot, unaweza kuwa pilot. Unataka kuwa whatever, unaweza kuwa, lakini uwe na dira. Na nasema mtu ambaye ana maono anachaguliwa.
Hawezi kuangamia bwana. Alafu lazima mabinti waelewe jambo. Sifa nzuri ya mwanamke ni tabia, mwenzangu.
Ni kweli, sio sura.
Tukirudi hapo pasta atakuja kukazia. Sifa nzuri ya mwanamke ni tabia. Na hawa wanaume hawa wakina Boni hapa, Bonaventure. Tuko naye hapa, mpiga picha wetu anatuchukua video, baadaye mtamuona Pastor Winnie kwenye mitandao huko.
Wenyewe pia watakwambia hata uwe mzuri vipi ndugu yangu, kama tabia yako ni bogozo.
Na sura inakuwa mbaya.
Kuolewa utakusikia kwenye bomba mwenzangu. Tunarudi. Haya mambo ya kuja kulabata, kwanza kulabata kuzuri uwe na hela yako. Binti yetu wa kidato cha sita ambao unatusikiliza kwa wakati huu. Tuko na Pastor Winnie Kilemo hapa. Tunachokizungumza ongeza bando, tunaangalia umuhimu wa kuyaharakia hayo mapenzi. Kuna umuhimu, kuna haja hiyo. Pastor Winnie, tunamaliziaje mama?
Biblia inasema usidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Yanaharibu tabia njema.
Lakini napenda Biblia ya Kiingereza inasema bad company corrupts good character, kwamba kampani mbaya, watu wale ambao umejizunguka nao wanaweza kabisa kuathiri tabia yako. Kwa hiyo vitu ambavyo pia vinawafanya mabinti wanajikuta wameingia kwenye mapenzi, mahusiano wakiwa bado wadogo, ni aina ya watu ambao wameamua kuambatana nao. Kwa makini sana na marafiki.
Ndio mashosti.
Unaenda chuoni unakuta huyu mbona na mpenzi wake anamleta room analala naye, mbona huyu yuko hivi, na wewe unasema ngoja na mimi nijiingize.
Nao nataka kufanya hivyo hivyo.
My dear, jua kilichokupeleka, either uko hapo, yani jua wewe ni nani, jua malengo yako ni nani, ni yapi, usikubali mtu yoyote akazuia future yako. Umeenda chuoni, utaenda chuoni utakutana na watu wa kila aina. Hebu endelea na tabia yako njema, sio ushamba. Kutoleta mwanaume chumbani sio ushamba. Maana watu wengi sana, kuna wakati pia tuliwahi kuwa na mjadala wa namna hii.
Ndio.
Binti mmoja akasema kwa kweli mimi nilipoenda chuo hapo mlimani, yani kila mtu ana boyfriend, mimi sina. Natoka huko chuo shuleni sijawahi kuwa na mahusiano, lakini tu wale marafiki ili nifanye tu nikafanya mambo ya ajabu, nikajikuta nafanya tu mambo ya ajabu.
Ndio najutia.
Kwa hiyo marafiki na wazazi, jamani, tujitahidi kupata muda wa kuongea na watoto wetu. Usije ukasema huyu ameshakuwa mkubwa, atajua mwenyewe. Mfundishe, kanae, mwambie binti unaenda chuoni, chonde chonde, kazana, simamia imani yako na tusimwache Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
Sawa
Kwa imani yako wewe ni Muislamu whatever, lakini Mungu atakusaidia kushinda vishawishi. Usiandamaini nguvu ya Mungu katika maisha yako. Mungu ndio mwenye uwezo wa kukusaidia kufikia vile viwango na malengo unayotamani. Kwa hiyo huko unakoenda, tafuta mahali pazuri pa kumwabudu Mungu, tafuta watu sahihi watakao kusaidia kumjua Mungu zaidi. Lakini na wazazi, tusiwe sababu ya watoto wetu kuharibikiwa katika umri mdogo. Tuambie, hauna uwezo wa kumwambia, tafuta wanasaikolojia, tafuta watu sahihi wa kuzungumza nao.
Wakusaidie kuzungumza naye.
Mwambie jamani, naomba ongee na binti yangu huko chuoni anakoenda, umsaidie namna gani ambavyo anaweza kakaa akaweza kutimiza malengo yake. Lakini cha mwisho jamani, wazazi, mtoto anaenda huko UDOM, hata hujui huko UDOM kukoje. Tujitahidi hata tuwapeleke.
sawa sawa.
Wapeleke, mpeleke, mkabidhi.
Unamposti kama unaposti mzigo.
Mkabidhi. Kuna dada, kuna mama mmoja aliwahi aliniambia wakati mtoto wake anaenda chuo hapa UDSM, alimleta chuo, alikaa naye wiki nzima, akahakikisha amepata rafiki sahihi, anaenda naye kipindi cha dini mpaka binti amemaliza katika hali ya utukufu kabisa.
We
Lakini sasa mwingine unatokea huko Mwanza, mtoto unamtupa huko UD, unamtupa si Mzumbe, hujui anaishi wapi, hujui marafiki zake ni watu gani.
Na mpaka anamaliza wala hujawahi
Mwisho wa siku akikuletea mizigo ya watoto wengine huko huko wanazaa kimya, anasema tu niko field, kumbe hata yuko field.
ni kweli.
mwenzangu,
Analea mtoto.
Mabinti huko wanaolewa,
kumbe keshaolewa huko anampikia mume.
wanasema tuoane mpaka UE itakapotutenganisha.
Mpaka Yudi itakapotutenganisha.
UE itakapotutenganisha.
UE sio UD, UE. Si ule mtihani wa chuo wa mwisho.
UE mtihani ule wa mwisho.
Shughuli.
Kwa hiyo jamani, tuwasaidie sana mabinti zetu, tupate muda wa kuongea nao, tuwaambie kwamba huko wanakoenda, yani kuna dunia nyingine kabisa. Watu wanakengeuka, watu wanaacha njia, watu wanachanganyikiwa na mapenzi, watu wanakuwa na akili nyingine. Lakini cha muhimu, binti, jua malengo yako, simamia malengo yako.
Ndio.
Huko katikati ya suruali utavikuta jamani, huko kwenye katikati ya suruali za wanaume si mnafuata nini? Lakini hivyo vitu vipo na mtavikuta hadi mtavichoka.
Na uzuri hata vi expire.
Havi expire kabisa.
Alafu pia ukisema uanzeanze haya mahusiano, maana ama utadeti na mwanafunzi mwenzio ama uje udeti na mume wa mtu ambao anamendia mendia vijanafunzi vya chuo.
Utachoka.
Sasa mume wa mtu atakuoa. Haya, uwe wa chuo mwenyewe utakayedeti naye, mkimaliza miaka hiyo mtakayosoma hapo atakuoa.
Anaenda kutafuta mtu wa viwango vyake.
Ndo kwanza anaenda kuanza maisha, atakutana na nini? Kwa hiyo bwana, kujitunza ndo mpango mzima.
Ni muhimu sana.
Asikwambie mtu, sifa ya mwanamke mzuri ni yule ambaye ametulia. Pastor Winnie, jamani, asante kwa kuja.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe. Tunaamini wazazi mmepata kakitu, binti ambaye ulikuwa unatusikiliza umepata kakitu kwa kukusaidia.